Ilikuwa ni ngumu kwa sababu yule ni experience player, kwa hiyo ni kitu ambacho kilikuwa ni kigumu, lakini mwalimu alikuwa hajasita kuniambia kwamba fanya unachokiweza kwenye half yao, kwenye half yetu cheza salama. Kwa hiyo nilikuwa nahakikisha kwamba kwenye half yetu nacheza salama, kwenye half ya pinzani nafanya kile ninachokiweza.
Mchezo wa nne leo, lakini mmeshinda mchezo mmoja, mmetoa sare mchezo mmoja, mmepoteza michezo miwili. Bado hampo kwenye nafasi nzuri kwenye ligi kwa sasa. Pengine inatoa picha gani baada ya kupoteza mchezo wa leo?
Ligi bado, mimi naamini ligi bado. Ukiangalia mtu wa nafasi ya sita na sisi tumepishana point chache. Kwa hiyo mimi naamini kwamba tutapambana kadri ya uwezo, tunaenda kufanyia marekebisho yale, mwalimu nadhani atafanyia marekebisho yale yaliyotokea. Inshallah mchezo ujao naamini mambo yatakuwa mazuri. Tuombe Mungu.
Huu ni msimu wako wa kwanza katika ligi kuu, lakini wa pili.
Wa pili. Yes.
Sawa, lakini msimu huu umeonekana kufanya vizuri zaidi.
Yeah.
Kaka yako Mrisho ana mchango gani kwako?
Ana mchango mkubwa sana kwa sababu yeye ndo anayenipush mimi kila siku. Nikizungumzia kila siku namaanisha asubuhi, mchana, jioni, ananipush kwamba ili jina ni zito sana na wao washafanya makubwa, kwa muda huu ni muda wangu. Kwa hiyo ile kitendo cha kuvaa hii jezi namba 16 mgongoni sio rahisi na ni jezi nzito sana, kwa hiyo natakiwa nifanye vile ambavyo alifanya yeye na zaidi. Kwa hiyo tutegemee mazuri wakati ujao.
Kwanza ilikuwa ngumu kwa kiasi gani wewe kwenda kucheza beki namba 3, baadaye mwalimu anakuhamisha unakwenda kwenye eneo la kiungo? Ni kitu ambacho ulifanyia mazoezi kucheza beki namba 3 ama ilikuwa ni surprise Banda kwenye siku moja ya mchezo unakwenda kucheza kwenye eneo la beki namba 3?
Hapana, unajua kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu tumepata matokeo mazuri, na pili kama mnavyojua situation ya timu yetu baada ya wiki iliyopita kupata matatizo, kwa hiyo baadhi ya wachezaji wengi wapo injury. Kwa hiyo ukiangalia kwenye position ya beki wa kushoto ilikuwa hakuna mtu, na ilikuwa inabidi lazima tucheze mechi ya leo. Kwa hiyo ilikuwa ni kocha ametumia mawazo yake na kuniuliza kama naweza kucheza, mimi nikacheza, kwa sababu mwisho wa siku tunaangalia matokeo ya timu, sio matokeo ya mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo ilikuwa ni mechi ngumu kama unavyoona raundi ya pili timu zote zinakuja zinataka matokeo na kuangalia hata position ambayo tupo ilikuwa ni position ambayo ni ngumu, kila mtu anahitaji pointi 3, lakini mwisho wa siku Dodoma tumechukua pointi 3.
Banda, naamini mchezo wa leo kisaikolojia mlikuwa nyuma sana, lakini tumeona ndani ya kiwanja mmeweza kuonyesha performance nzuri sana. Siri ni nini?
Tulikubali kwa sababu mwisho wa siku kama viongozi wetu waliomba mechi zisogee mbele, lakini mwisho wa siku TFF waliona kwamba muda hauwezi kuruhusu na tuweze kucheza. Kwa hiyo mwisho wa siku sisi tuliona haina jinsi kuja kupambana kwa sababu ya wenzetu ambao wamepata matatizo. Kwa hiyo tumepambana kwa sababu ya wana Dodoma na wenzetu ambao wamepata matatizo.
Fountain Gate wanakuja Jumamosi Banda. Wana matokeo pia mabaya na wenyewe, na nyewe pia mkizingatia hampo kwenye nafasi nzuri sana. Tutegemee mchezo wa namna gani utakuwa?
Unajua tulikuwa tunacheza mechi moja baada ya moja. Tumemaliza mechi hapa vizuri, tumeshinda. Kwa hiyo kuanzia kesho tunaenda kujiandaa na mechi ya Fountain Gate. Kikubwa sisi tunachofanya kufanya ni kwamba uwanja wa nyumbani hatuwezi kuruhusu kuanzia sasa hivi. Kwa hiyo tutapambana mpaka dakika 90 na tutapambana kuonyesha kwamba jinsi gani tunaweza kutumia uwanja wetu wa nyumbani. Hatutaki timu ije uwanja wetu wa nyumbani na kuona kwamba inaweza kupata matokeo rahisi. Tutapambana mpaka dakika za mwisho. Kama mlivyoona leo tumepambana mpaka dakika 90 tumepata matokeo. Kwa hiyo hata Fountain Gate tutajiandaa vizuri, tutakuja na kujiandaa vingine na tutaweza kupata matokeo mazuri.
Beno Ngassa alikupa wakati gani mgumu leo, na ni kijana ambaye pia unamzungumziaje bana?
Ni mchezaji mzuri, ni mchezaji kijana, ni mchezaji mzuri na ana safari ndefu sana. Mwisho wa siku ameweza kupata goli, ameweza kusaidia timu yake kupata matokeo first half. Kwa hiyo mimi nampongeza, azidi kuongeza juhudi, ni mchezaji mzuri na asiweze kurudi nyuma. Fullback wa kushoto amepata matatizo kwenye ajali ambayo imetokea. Kwa hiyo ilikuwa hakuna fullback wa kushoto na mimi nilikuwa sina jinsi, lazima nicheze fullback ya kushoto, na mwisho wa siku mwalimu ameona kwamba labda naweza nikacheza kati ikawa vizuri. Kwa hiyo mwisho wa siku kama umeona nimeanza fullback wa kushoto, nimekuja midfield, nimekuja kucheza beki wa nyuma. Kwa hiyo mwisho wa siku mimi kama mchezaji siwezi kuangalia wapi naweza kucheza. Mimi kokote mwalimu akiniambia nicheze naweza kucheza kwa sababu ya timu, sio kwa sababu peke yangu. Kwa sababu ingekuwa naweza kucheza kwa sababu yangu peke yangu ningesema siwezi kucheza position ile pale. Lakini mwisho wa siku mimi naweza kucheza kwa timu na mimi naangalia timu inataka nini.